Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wote ndugu jamaa na marafiki mnofuatilia chaneli hii ya tiba ya dua na tiba asili mujarabu, huu ni wasaa na ni wakati mwingine insha Allah Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuweza kupeana darasa nyingine tofauti tofauti, kuweza kupeana tena darasa nyingine mbalimbali. Na moja kwa moja nitaelekea kwenye mada inayohusu darasa letu la leo. Msiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii, lakini pia msiache kulike, kwani kuna darasa nyingine zitaendelea, zitakuja na zitakuwa zina faida kubwa zaidi ya hizi zinazopita. Hivyo basi, ili tuweze kuendelea kufuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, basi usiache kubonyeza neno subscribe, lakini usiache kulike ili kupata hizo darasa nyingine zitakazokuja na zitakazoendelea. Bila shaka leo tunaona ni kitu kidogo ambacho ni kigeni, huenda kwa asilimia kubwa wengi wao hawajawahi kuona kitu hiki ambacho tunachokiona hapa. Wengi wao hawajawahi kukiona huenda, au huenda wakawa wamekiona lakini bado wakawa hawajajua kina ufafanuzi gani mkubwa wenye kufafanua mambo mengi, au ni dawa ya nini, aidha katika hiyo dawa inatibu jambo gani. Hivyo basi leo mimi nitatoa faida, tena faida nitakazotoa nitatoa faida kubwa zaidi, kwa sababu hii huwa inatumika katika mambo mengi. Dawa hii huwa inatumika katika mambo mengi sana, lakini kuna baadhi ya mambo mengine huwa hayatafsiriwi, huwa hayasemwi. Hali ya kuwa mimi leo nimependelea wapenzi wote wanaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, basi nimependelea iwe ni faida kwa upande wetu kuweza kufahamu dawa hii ni namna gani inatumika kwa tatizo gani na matumizi yake yatakuwa ni matumizi ya namna gani. Hivyo basi usiache kufuatilia darasa letu hili mpaka mwisho, kwani hii darasa la leo pia au video hii pia itakuwa na dakika za kujitosheleza, hali ya kuwa halitakuwa ni lenye kukatika. Hivyo basi itaelezewa darasa hili mwanzo mpaka mwisho ili uweze kulielewa na kulifahamu zaidi insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia kuna wengine huwa wanahitaji chaneli kama hii hali ya kuwa hawajui wataipataje au itakuwa ni njia gani kwa urahisi kuipata. Huenda unaweza ukamwelekeza mtu, utafuta tu chaneli katika YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, alafu kisha akabonyeza neno subscribe ili aendelee kupata darasa nyingine kupitia chaneli yetu hii. Akiandika tu Dua na Tiba Asili Mujarabu, basi moja kwa moja ataipata elekezi ya chaneli hii. Lakini pia ndio itakuwa ni rahisi yeye akibonyeza neno subscribe, lakini pia akibonyeza neno like itakuwa kwake ni rahisi na wepesi zaidi kuendelea kupata darasa ili na yeye apate faida jinsi ya kujitatua matatizo yake, aidha yuko ndani ya nchi na au yuko nje ya nchi, yuko yani yuwe yuko mbali, yuwe yuko karibu, yuwe yuko mbali, basi inakuwa ni njia rahisi ya yeye kutatua matatizo yake kupitia darasa hizi katika chaneli yetu pendwa hii inayopendwa na watu wengi sana katika dunia hii ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, kwani kuna faida nyingi sana humu zinazotoka. Huenda faida hizo usizipate kirahisi kupitia mazingira mengine yoyote, lakini kupitia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu inakuwa ni rahisi sana kupata maelekezo, kupata darasa na kadhalika kupitia chaneli yetu hii, ikawa ni njia rahisi ya wewe kutatua matatizo yako. Insha Allah, moja kwa moja tuelekee katika darasa ambalo linalotuhusu siku ya leo. Bila shaka hiki ni kitu kigeni zaidi kwa wale wasiofahamu, lakini kwa wale wanaojua huenda sio kitu kigeni, ikawa ni kitu wenye kukifahamu, lakini pia huenda wakawa wanakifahamu kwa matumizi mengine, au kwa namna nyingine au kwa dawa ya ugonjwa mwingine. Lakini leo moja kwa moja nitaelezea mimi ni kwa namna gani, kwa mazingira gani, ni dawa gani hii, hata yale ambayo yanayokuwa ya uficho, yanayokuwa ya usiri, basi leo nitayaweka bayana. Dawa hii tunayoiona hapa ndo dawa kiboko kupitiliza maswala ya mivuto, maswala ya nyota, maswala ya biashara, maswala ya kupendwa na kadhalika. Basi ukitaka kufahamu dawa kiboko ya kuhusu maswala ya mivuto, basi mojawapo utakayezungumzia ni hii hapa. Hii dawa na yenyewe pia ni kiboko. Dawa hii na yenyewe pia ni kiboko. Jinsi unavyoiona dawa hii, hii dawa ni hatari kwa sababu hii miti iliyoingia humu kuna maswala ya miti, afu kuna maswala ya madawa ya kisuna, yote yameingia humu. Na ndio maana hata chaneli yetu pia inatuelezea, inatuambia yenyewe ni dua pamoja na tiba asili, alafu ni mujarabu, yani ni uhakika zaidi ambayo inakuwa ni mujarabu zaidi. Hivyo basi na humu pia kwenye hii dawa ndo utakuta ndo kuna mambo yale yale mambo ya kisuna, lakini pia kuna mambo ya miti ya asili. Kwa hiyo basi ukija kuunganisha na maswala ya kidua ndipo utakapopata sasa dua na tiba asili mujarabu. Mvuto huu ambao ni wa ajabu sana, mvuto huu ambao unafanya kazi sana, leo hii nimeamua kuuonyesha moja kwa moja na iwe dhahiri hali ya kuwa usije ukaenda pahala ukafichwa fichwa na kadhalika, na usijue na kuwaje, kwa nini ukapewa dawa tu ukatumia hali ya kuwa hujui, je, umekamilika au vipi. Mvuto huu huwa na michanganyiko yake ya kisunna pamoja na asili, ndo huwa unakuwa unakamilika. Lakini pia katika upande wa matumizi unakuwa unatumiaje, na pia kwenye matumizi hayo, je, ukiwa na tatizo hili utatumiaje? Kwa mfano, kuna mtu unaweza ukakuta kwenye masuala ya nyota, nyota yake imechafuliwa, nyota yake imeharibiwa, nyota yake imefungwa, basi mti huu unaweza ukatumika kwenye masuala ya nyota. Atatumiaje kwenye masuala ya nyota? Kwanza hapa bila shaka tunaona kuna rose water. Nadhani wengi wao wanaifahamu hii rose water. Hii rose water utanunua hii rose water, kisha utachukua ndoo kubwa ya maji, kisha utachukua ndoo kubwa ya maji. Ukishachukua ndoo kubwa ya maji, utamimina hii rose water hali ya kuwa kama wastani huu ambao umeshatumika, au utamimina wastani ambao haujatumika zaidi. Utaangalia wastani ambao utakaomimina kama huu au huu ambao tayari ushatumika katika ile maji. Iwe ndoo kubwa ya maji, au ukikosa ndoo kubwa upate ndoo ndogo ya maji, yani ziwe zimekamilika zile ndoo. Kisha baada ya kumimina rose water hii kiasi, utachukua dawa yako hii, mvuto ambao ni hatari, utachukua kwa kiasi kama hiki. Kisha ukishachukua utamiminia mule katika ile ndoo. Ukishachukua ukamiminia mule katika ile ndoo, basi moja kwa moja unakuwa unachanganya yale maji, unachanganya yale maji, unachanganya yale maji huku unaongea, nafungua nyota yangu, nafungua mambo yangu, niwe na mvuto na kila mtu, nipendwe na kila mtu, nyota yangu iwake, ing'ae, asionekane mwingine, aonekane mimi. Yaani utanuia yale unaonuia kupitia sasa yale maji ambayo tayari ushaweka rose water pamoja na huu mvuto ambao ni unafungua na kusafisha kwa haraka zaidi. Kisha baada ya hapo utatumia yale maji muda wa kwenda kuoga. Utatumia yale maji kwenda kuoga muda ambao kama ni asubuhi, ni mchana, ni usiku, hilo halina shaka. Muda ambao ni wa kwenda kuoga yale maji, una uwezo wa kwenda kuogea bafuni, hayana shida, chooni haina shida, lakini nje pia haina shida. Mazingira, yani pahala popote, basi una uwezo wa kutumia maji hayo ambayo tayari inakuwa ni dawa. Ukitumia kwa taratibu hizo kwa muda wa siku 7, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, unaofuatilia darasa hii, basi utaniambia na utanitafuta kunipa shukurani kutoa namna ya siri hii ya kitiba ambayo iko wazi zaidi. Lakini pia kuna wale ambao unakuta wako mbali, aidha dawa hii haiwezi kuwafikia, aidha mimi nitahitaji tu majina yao, majina yako tu, basi mimi majina yako mimi nitajua kuichanganua nyota yako. Baada ya kuichanganua nyota yako, mimi nitatumia dawa hii. Zipo dawa hizi ambazo unakuwa unafunga kwenye talasimu kisha unatundika, Lakini zipo dawa hizi ambazo unakuwa unachoma kisha unanuia ukiwa umeandika na jina la yule mtu, na itafanya kazi huko huko ilipo, kwa sababu dawa hii pia ina nguvu ya kimahudama. Kwa hiyo sasa pia kwenye upande wa masuala ya nili ya mvuto, sijui masuala ya bosi na kadhalika, basi dawa hii pia kuna namna yake, unakuwa unachanganya na mafuta. Ukishachanganya na mafuta unakuwa unajipaka mafuta yale, basi ukienda kuonana na yule bosi, bosi mwenyewe atakuchekea tu muda wote na kukupenda zaidi. Lakini pia hata kama uko mbali, basi tutapata majina yako na majina ya bosi insha Allah. Usione kuwa uko nje ya nchi ikawa kwako ni shida kupata tiba yoyote, hapana. Kupitia majina yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu yupo popote na Mungu anaomba popote. Basi na uwezo wa kupitia njia hizi tukatatua matatizo yako kupitia dawa hizi pamoja na dua. Kwa hiyo hilo halina mashaka. Lakini pia nitoe faida, nitatoa faida na nitatoa ofa kwa wale wote ambao watakaohitaji dawa hii, kwa wote ambao watakaohitaji dawa hii, wale wa mwanzo ambao watakaowahi dawa hizi, maana huwa zinagombaniwa sana na huwa hazikai. Yaani nikishaitengeneza hii dawa, nikishafuatilia ile miti na madawa kisuna nikatengeneza dawa hii, huwa hazikai. Watu huwa wanazigombania sana dawa hizi, hali ya kuwa nikishaandaa tu dawa hizi tayari zinakuwa asilimia kubwa zinaoda. Kwa hiyo wowote yoyote atakayehitaji, iwe ndani na nje ya nchi, atakayehitaji dawa hizi kwa kipindi hiki, kutokana na ni darasa ambalo nimeamua kulitoa moja kwa moja katika chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, basi yoyote atakayehitaji dawa hii insha Allah nitafanya kwenye mazingira ya ofa, itakuwa ni sehemu kama ya ofa, yaani gharama ya kuweza kuipata dawa hii gharama yake itashuka kidogo. Wowote wale ambao watakaowahi, wale wa mwanzo watakaowahi, wa mwanzo watakaowahi, wowote wa mwanzo watakaowahi, basi itakuwa ni ofa kwa upande wao kwao, ni ofa kwa upande wao kwao. Na kutokana na huwa inapendwa na watu wengi sana, na watu wengi huwa wanaikimbilia dawa hii, nitatoa ofa ya watu 50. Nitatoa ofa ya watu 50 wenye kuhitaji dawa hii kiboko, hii mvuto, hii inaosafisha, hii inaosafisha nyota, inaokuwa ni mvuto wa mwili, ni mvuto wa mambo yako na kadhalika. Basi hii mimi nitatoa ofa kwa watu 50. Najua watu 50 kwa jinsi inavyokuwa inagombaniwa, huenda ikawa ni kidogo. Wewe ukichelewa basi utaikosa dawa hii. Jitahidi sana iweke oda haraka kupitia dawa hii kwa watu 50 tu. Katika watu 50 ambao nitakaotoa ofa hiyo watu 50, insha Allah Mwenyezi Mungu atakapojalia akaipata dawa hii, yoyote yule atakayetumia, basi mimi naamini atanitafuta na kunipa shukurani nyingi sana, kwa sababu nitakuwa nimeitoa kwa gharama ndogo, kwa ofa, alafu yenyewe itaenda kumpa majibu makubwa, itaenda kumpa mambo makubwa sana. Naamini atanitafuta kwa ile shukurani kupitia dawa hii. Kwa hiyo hii ni ofa leo nimeamua kutoa katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, na insha Allah, na yoyote ambaye atakayehitaji dawa hii katika hizo ofa ambazo nitakazozitoa, kuna dawa nyingine ya ziada nitampatia na yenyewe pia itakuwa ni ofa. Hiyo ya ziada sitaitaja, itakuwa ni ya nini, ya kuhusu nini, ya kuhusu pesa, ya kuhusu mali, ya kuhusu mpenzi, ya kuhusu mahaba, ya kuhusu masuala ya kazi, yani wakadhalika, yani ya kuhusu mambo mengi sana, lakini hiyo ofa sitaitaja kwa wakati huu, ila kwa yoyote yule atakayewahi ofa hii kwa kipindi hiki ambacho nimeamua kujitolea kama ofa kwa gharama ndogo dawa hii, basi atapata na ofa hiyo insha Allah. Ofa yenyewe katika hiyo ofa ambayo atakayoipata humo, ofa ndani ya ofa sitaitaja, ila pia nitakuwa na nafasi ya kumpa ofa ya kuwa unainunua hii dawa kwa gharama ya chini, lakini ofa yenyewe itakayokuwa pia nitamuuliza atahitaji kitu gani cha ziada, yani utahitaji kitu gani, mimi nina shida jambo hili na jambo hili, basi nitamtolea dawa hiyo nyingine ambayo itakuwa ni ya ofa zaidi. Kwa hiyo insha Allah msiache kufuatilia na kuendelea kufuatilia darasa zetu kupitia chaneli yetu hii pendwa kabisa ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu.
Kwani darasa nyingine zinazokuja na zinazoendelea zitakuwa ni nzuri kushinda dawa hizi za uhalisia huu wa mivuto na kadhalika. Insha Allah usiache kubonyeza neno subscribe, lakini usiache kulike popote ulipo. Assalamu alaikum.